Mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi ya kusisimua na kugusa katika jamii. Hivyo basi tumeamua kuangalia matukio haya 10 ambayo yaliweza kutikisa vichwa vya habari kwa mwaka 2018 mdau.
Ya. Kwa kawaida miaka huja na kupita kama ambavyo unafahamu, lakini mwaka 2018 hautasahaulika kirahisi kutokana na matukio makubwa ya kijamii, kiuchumi, kisiasa yaliyotikisa nchi na kuacha kumbukumbu ambazo pengine hazitafutika kiurahisi.
Kumekuwa na ajali za kutisha, matukio ya kutekwa watu, misuguano ya kisiasa, hamahama za wanasiasa, kuburuzwa mahakamani kwa viongozi wa vyama vya siasa, madai ya wananchi kufia mikononi mwa polisi na sakata la bei ya korosho.
Yep.
Ni baadhi tu ya matukio yanayofanya mwaka kuwa wa kipekee sana.
Yep. Hii ni top 10 ya matukio ambayo yametikisa kwa mwaka 2018 na tukianza nafasi ya 10 mpaka ya kwanza. Iko vizuri.
Nafasi ya 10 inakwenda kwenye ujenzi wa daraja la juu flyover. Ujenzi wa daraja hilo lilipewa jina la Mfugale ulioanza miaka miwili iliyopita. Umegharimu shilingi bilioni 92 hadi kukamilika kwake. Huku serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo la nchi hiyo JICA likachangia shilingi bilioni 26. Jina la Mfugale limetokana na jina la ofisa mtendaji mkuu wa wakala wa taifa wa barabara TANROADS Patrick Mfugale, ambaye Rais Magufuli alisema amekuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa miundombinu nchini na kumpa heshima ya kutunuku daraja hilo jina lake.
Yes, lakini pia nafasi ya 9 katika ile orodha ya top 10 ya matukio makubwa, tunafahamu tumepoteza watangazaji maarufu katika mwaka huu 2018 ambapo tumempoteza mtangazaji nguli ambaye aliteka nyoyo ya wasikilizaji wengi kwenye spika za radio na television, ambapo ilikuwa ni Oktoba 18, 2018. Ni siku ambayo haitasahaulika, ni baada ya kupokea taarifa za kufariki kwa mtangazaji Isaac Gamba ambaye alikuwa akifanya kazi nchini Ujerumani katika kituo cha DW idhaa ya Kiswahili. Lakini alipokuwa hapa nchini aliwahi kufanya kazi katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Radio Uhuru, RFA, ITV na Radio 1. Lakini pia tumempoteza mtangazaji maarufu na mkongwe wa habari za kimataifa wa kituo cha runinga cha Star TV na Radio Free Africa ambaye anajulikana kwa jina la Samadu Hassan, ambaye alifariki dunia ghafla usiku wa kuamkia Novemba mosi. Alikuwa akitangaza kituo cha Radio Abud kilichopo mkoani Morogoro baada ya kutoka Star TV na Radio Free Africa. Lakini pia Samadu aliwahi kufanya kazi nchini Kenya ambapo alijizolea umaarufu kutokana na sauti yake kipekee, umahiri wake katika kutangaza habari hasa duru za kimataifa.
Tukio lingine bwana ni kwa upande wa wasanii, kusambaa kwa picha za kingono kwa wasanii. Mwaka huu haukuwa mzuri kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Kwa mfano namzungumzia Wema Sepetu ambaye zilisambaa video zake za faragha, hali iliyopelekea kufungiwa kwa msanii huyo kuto kujihusisha kabisa na sanaa kwa muda usiojulikana. Lakini sakata hili lilimkumba pia video queen Amber Rutty ambaye zilisambaa video zake zikimuonyesha akifanya mapenzi kinyume na maumbile. Hali hii ilipelekea kuburuzwa mahakamani kwa kesi yake hiyo.
Okay, nafasi ya 7 ni kuhusiana tu na matukio ya kuhama kwa wabunge na madiwani ambapo haukuwa mwaka mzuri kwa vyama vikuu vya upinzani Chadema na CUF. Hii ni baada ya kujikuta vikikimbiwa na wabunge wake 10 na madiwani zaidi ya 100 ambao walijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa maelezo ya kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli za kuiletea Tanzania maendeleo.
Nafasi ya 6 katika matukio yaliyotikisa mwaka 2018 ni raia kufia mikononi mwa polisi. Jeshi la polisi bana limejikuta katika tuhuma za mauaji ya raia wasiokuwa na hatia wanaodaiwa kufia mikononi mwao, huku likilalamikiwa kung'ang'ania na kujichunguza lenyewe kutokana na shutuma zao. Matukio hayo yamekuwa yakisababisha ndugu wa marehemu kususa miili wakishinikiza uchunguzi huru na si polisi. Hadi sasa ndugu wa marehemu wa Frank Kapange aliyefariki Juni 4 akiwa mikononi mwa polisi mkoani Mbeya walisusa kuchukua mwili wake licha ya mahakama kutupilia mbali rufaa yao na kutaka uchunguzi huru zaidi ya matukio 5 ya watu kufia mikononi mwa polisi yameripotiwa.
Heka heka za mahakamani zinachukua nafasi ya 5 ambapo heka heka za mapambano ya kisiasa majukwani zilihamia mahakamani baada ya viongozi wengi wa upinzani kuburuzwa huko kwa mashtaka ya uchochezi na mikusanyiko isiyo halali. Mfano, viongozi waandamizi wa Chadema wakiwemo mwenyekiti wao Freeman Aikaeli Mbowe ambao wamejikuta wakipoteza muda mwingi kwenye mahakama mbalimbali baada ya kushtakiwa kwa kesi zinazohusiana zaidi na uchochezi na mikusanyiko isiyo halali. Shtaka la uchochezi linamkabili pia mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuhusiana na tukio la mapambano ya polisi na raia mkoani Kigoma. Mbali na matukio hayo, mwezi Februari mbunge wa Mbeya mjini Chadema Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu Alifungwa gerezani miezi 5 baada ya kupatikana na hatia ya kutumia lugha ya fedhea dhidi ya Rais John Magufuli.
Bado tunaendelea kuhesabu matukio 10 yaliyotikisa mwaka 2018. Ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika eneo la Ukara ndani ya ziwa Victoria wilayani Ukerewe. Tukio hili ndio kubwa litakalokumbukwa ambalo limesababisha vifo vya watu 224 Abdalla. Ajali mbaya sana ilitokea pia katika barabara ya Dar es Salaam Dodoma, zikiwemo zilizohusisha magari ya serikali na kusababisha vifo vya watu wengi wakiwemo watumishi waandamizi wa umma sana.
Yap. Lilikuwa tukio kubwa sana. Jambo lingine lililotikisa ni sakata la mifuko hifadhi ya jamii, ambapo baada ya serikali kutangaza mfumo mpya wa kikokotoo cha mafao ya wastaafu, hatua hiyo ilifuatia mabadiliko ya sheria ya mifuko hifadhi ya jamii ambayo inatamka kuwa mafao ya mstaafu yamepunguzwa ulipaji wa mkupuo kutoka asilimia 50 hadi 25, ambapo swala hilo liliibua mjadala mkubwa sana miongoni mwa wafanyakazi pamoja na mashirika mbalimbali. Sasa guess what? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameidhinisha ama ameweka kabisa sasa iwe ni sheria kutumika kwa asilimia 50 ya kikokotoo mpaka pale mwaka 2023.
That is how we move.
Yeah.
Okay. Na tukio la pili ambalo liliweza kutikisa mwaka 2018 ni Watanzania kushuhudia matukio mengi sana ya utekaji Abdalla, pengine kuliko wakati mwingine mwaka huu.
Yeah.
Unajua matukio hayo yalianza kidogo kidogo mwaka 2016 ambapo watu 6 waripotiwa kutekwa na mwaka uliofuata waliongezeka hadi watu 27. Tukio lililotikisa zaidi ni kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu na bilionea kijana namba 1 Afrika Mohamed Dewji ama Mo Dewji, ambalo liliripotiwa kwa undani na vyombo vya habari vya ndani lakini vya nje pia.
So sasa tumalizie nafasi ya kwanza ikiwa ni orodha ya top 10 ya matukio ambayo yalitikisa mwaka 2018, ambapo ukiangalia kwa ujumla mwaka huu ulianza kwa mwendelezo wa viongozi wa vyama vya upinzani kuhamia CCM kabla ya swala hilo kufunikwa kwa muda kwa msuguano kati ya serikali na uongozi wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT, ambao uliandika waraka mzito wa kiuchungaji wakitahadharisha serikali juu ya mambo kadhaa ya nchi. Hasa walioanza kuandika waraka ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambao walilalamikia matukio ya uvunjwaji wa haki za binadamu, lakini haukuamsha hisia sana baada ya askofu mkuu wa jimbo kuu Dar es Salaam Kardinali Polycarp Pengo kujitenga nao. Sasa hata hivyo, waraka wa KKKT uliandikwa siku chache baadaye ndio uliamsha shauku baada ya kusambaa zaidi katika mitandao ya kijamii na kusoma kwenye baadhi ya makanisa ya Kiluteri nchini. Waraka huo pamoja na kupongeza jitihada ya serikali za kuleta maendeleo, ulionya kuhusu matukio ya watu kutekwa, utesaji, kupotea watu, mashambulizi ya silaha dhidi ya viongozi wa kisiasa, mauaji yenye mwelekeo wa kiitikadi, vitisho na matumizi mabaya ya vyombo vya dola dhidi ya wananchi.
Okay, mimi nadhani sasa tuwaachie Watanzania waweze kuangalia kwamba ni matukio yapi ambayo hatujaweza kuyamention katika matukio ambayo yalitikisa mwaka 2018.
Ya, unaweza kuandika komenti yako hapo chini, kitu gani ambacho kimetokea ama tukio gani ambalo limetokea mwaka 2018 limeweza kutikisa kwa ujumla Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Tunamaliza mwaka, tunaelekea mwaka 2019.
Anyways, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ulikuwa na mimi Given Mashishanga pia. Stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.